الحمد لله، الحمد لله ذي العزة والجلال، شارع الحرام والحلال، منشئ السحاب الثقال، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. له الحمد ما تليت الأنفال ورست الجبال، وهبت الشمال وتعاقبت الأيام والليال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعصم من الضلال وترغم معاطس الضلال، ندخرها ليوم لا بيع فيه ولا خلال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اختصه الله بجليل الخصال وجميل الخلال، دعاهما الأراضين من بعد فترة تطاول في ليل الظلام رقودها، يقول لليل الكفر إذ طال ليلها: ألا أيها الليل الطويل ألا الجديد. وما زال يدعو كل جأب فؤاده كجلمود صخر حطه السيل من علي، إلى أن أجابت عن رجاء ورهبة، ومن شرك الإشراك حلت قيودها، فقيد إلى الإيمان طوعا منيبها، وسيق له بالإندوان عنيدها. فأقمر ليلها بعد اسودادي، وأيسر حالها في خير حالي، ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى، ساد الورى بلا امتراء، فهو المجلي في الوراء لا وراء، صلى عليه ربنا وسلم وآله ومن إلى شرعه انتمى. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإن من اتقى الله وقاه. واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nawahusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyatekeleza yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kukatazika au kujiweka mbali na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Ndugu katika imani, hiyo ndo maana halisi ya taqwa, ni fi'lu awamir, ni fi'lu ma amaraka Allah bih, ni ufanye yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, wa tarki au wajtinabi ma naha anhu, na kujitenga au kujiweka mbali na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza nayo. Ndugu katika imani, hii wasia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia wa mwanzo na wa mwisho. Anasema Allah subhanahu fi muhkam tanzilihi, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika tumehusieni nyinyi na watu waliopewa kitabu kabla yenu, anittaqullah, mkuwe ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika ndugu zangu Waislamu, binadamu katika safari yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Bora ambacho kwamba binadamu wanafaa kuwe nayo ni taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Tazawwad min at-taqwa fa innaka rahilu wasari' ila al-khairati fi man yusari'u fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u fala budda yawman an turadda al-wada'i'u. Ibadallah, ndugu katika imani, sote tunajua ya kwamba mavazi iliyo bora ni mavazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unafaa uweke takwa Allah ndio kama mavazi yako. Ukipita kila sehemu ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na ukuwe ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Abu al-Atahiya, idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya wa khayru libas al-mar'i ta'atu rabbih fala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Anasema Abu al-Atahiya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, binadamu akikosa kuvaa mavazi ya taqwa Allah, mavazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, taqallaba uryanan walau kana kasiya, basi atakuwa ni mwenye kukua uchi hata kama amevaa nguo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio mavazi bora. Abu al-Atahiya anasema taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na mavazi yaliyo bora ni taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna khairi kwa yule ambaye kuwa anakuwa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadhihi as-sabihati al-mubaraka, ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itakuwa ni mwenye kuzungumzia maudhu inaitwa afdalul ibadati ba'da ash-shahadatayn, ibada bora, ibada iliyo bora baada ya shahada mbili. Je, ni ibada gani ndugu zangu Waislamu? Ni ibada ya salah. As-salah, as-salah ya ibadallah, ni ibada ya salah ndugu zangu Waislamu. Ndugu katika imani, sote tunajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema mbalimbali, neema tofauti tofauti. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, neema ambayo kuwa hayahesabiki ndugu zangu Waislamu. Katika hizo neema ndugu zangu Waislamu ni neema ya dinul Islam. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia hii dini ya Uislamu bila ta'bin wala badli malin wala juhdin. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hii dini bila kupata tabu au bila kupata shida au bila kutumia pesa yako. Umejikuta wewe ni Muislamu, hauna budi isipokuwa kusema alhamdulillahi ala ni'mati alislam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii kubwa ya hii dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu katika imani, basi hii dini iko na nguzo zake ambao kwamba bid'an bishahadatayn, tukianza na shahada mbili, na nguzo ya pili ya hii dini ndugu zangu Waislamu ni sala. Ni sala ndio nguzo ya pili, ruknu thani min arkani alislam, nguzo ya pili ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo maana ya nguzo ni kama huu msikiti kuna nguzo yake tunaona hapa, yaani ukiondoa nguzo maana yake msikiti itakuwa ni yenye kuporomoka. Basi Uislamu wako pia kama hausali utakuwa wewe sio Muislamu, kwa sababu umevunja nguzo ambayo kuwa ni nguzo ya pili ya hii dini ndugu zangu Waislamu. Ndugu katika imani, tunakuta katika mujtamaa wetu wa Kiislamu sasa hivi unakuta watu hawasali, watu wanakuwa ni wenye kuacha ibada kama hii, ibada ambayo kuwa ni ibada ya sala. Ndugu zangu Waislamu, watu wanawacha kwa njia tofauti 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 tofauti. Unakuta mtu hasali kabisa kabisa, waliyadhu billah, na unakuta mtu hajui misikiti iko wapi isipokuwa Ijumaa, siku ya Ijumaa peke yake ndio yeye anaenda msikitini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni musiba hiyo, ni musiba. Na unakuta mtu mwingine yeye anasali lakini haamrishi au haangalii hali ya watu wake, mke wako au watoto wako, au kui ni mwenye kuamrisha wakuwe ni wenye kusali, basi ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu katika imani, ibada ya sala Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake, anasema subhanahu utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, somea watu yale uliletewa wahi kutoka kwa kitabu, wa aqimis salah, na ukuwe ni mwenye kusimamisha sala. Ukikuwa ni mwenye kusimamisha sala, ujue ya kwamba inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inazuia mtu au inaweka mtu mbali kutokamana na mambo mabaya. Ndugu zangu Waislamu, yani sala inakataza mtu, ukikuwa ni mwenye kusali lazima ipatikane natija ya sala. Lazima ujiulize, mimi nasali sala, lakini natija ya sala je, niko nayo? Natija yenyewe ni ya kwamba sala inakuweka mbali na mambo mabaya. Basi ukijikuta unafanya mambo hayaeleweki, basi unafaa urudi kwa sala yako, uangalie hiyo sala yako unakuwa ni mwenye kusali vipi, kwa sababu Allah anasema inna salata, hakika sala tanha anil fahsha'i wal munkar, inazuia mtu kutokamana na fahsha, yani mambo maovu, mambo mabaya mabaya. Ndugu zangu Waislamu, ndugu katika imani, fadla za sala, Mtume sallallahu alayhi afdalu salati wa azka salam ametaja katika hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, je, mnaonaje kungekuwa na mto mbele ya nyumba ya mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kuoga kwa hiyo mto mara 5 kwa siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauliza masahaba, hal yabqa min darnihi shay, je, mtu kama huyo atabakiwa na uchafu kwa mwili wake? Masahaba wanamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasema, la yabqa min darnihi shay, mtu kama huyo hatabakiwa na tone la uchafu, yani huyo mtu atakuwa ni msafi kwa sababu anaoga mara 5 kwa siku. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fadhalika mithlu salawati al-khams, fadhalika mithlu salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, basi hiyo ndo mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako kupitia hizo sala tano. Maana ya hadithi ya kwamba huyo mtu ameoga kwa mto mara 5, basi lazima atakuwa ni mwenye kukuwa msafi. Na wewe pia ukikuwa ni mwenye kusali sala tano, utakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako au utakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi. Ndugu zangu Waislamu, imekuja katika hadithi nyingine ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah kaffaratun lima bainahun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sala tano Ijumaa mpaka Ijumaa, yani mtu kusali sala tano au kusali Ijumaa ile siku ya Ijumaa mpaka ile Ijumaa nyingine, basi sala inakuwa ni yenye kukufutia madhambi, yani kafaratun lima bainahun, unafutiwa madhambi yako, lakini kwa sharti. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha jtunibatil kabair, ukijiweka mbali na madhambi makubwa, basi yale madogo madogo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukusanya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, fadhila za sala ziko nyingi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika katika hadithi ya Uthman bin Affan, hadithi alladhi rawahu Muslim, anasema ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man tawadda, atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, akakuwa ni mwenye kutawadha vizuri, thumma masha ila salati, kisha akaelekea kusali msikitini, fasallaha ma'a an-nasi au ma'a al-jamaa, na akakuwa ni mwenye kusali na jamaa au akakuwa ni mwenye kusali sala yake msikitini, ghafara Allahu lahu dhunubahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii inatujulisha kwamba ukikuwa ni mwenye kushikamana na sala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako. Ndugu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi alladhi rawahu Muslim wa Tirmidhi, as-salatu nurun, sala ni nuru, yani sala ni mwangaza. Kivipi? Hapa duniani inakuwa ni nuru kwako, ala wajhika, kwa nyuso yako, kwa uso wako inakuwa ni nuru. Wa fi qabrika, na katika kaburi pia nuru au mwangaza yenye utakuwa ni mwenye kutumia ni mwangaza wa sala. Kwani sote tunajua ya kwamba ndugu zangu Waislamu, kuna dhulmatul qabri inatusubiria. Binadamu akitoka hapa duniani atakuwa ni mwenye kuingia kaburi, na ukiingia kwa kaburi utakuwa ni mwenye kukutana na giza sio ya kawaida. Saa hii ukizima taa kwa nyumba yako unakuwa ni mwenye kuona giza. Hebu fikiria ile giza yenye utakuwa kule chini ya ardhi, tena umewekewa mchanga juu. Je, hiyo giza utawezana? Na wala hauwezi ukachukua tochi ukasema wacha nijifikie, au ukasema nitakuwa na simu yangu nitajiwashia huko. La, ukikufa utakuwa ni mwenye kuenda peke yako kaburini. Ndugu katika imani, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu akikufa vitu vitatu vinamfuata. Ya kwanza, yani idha mata al-insan yatba'uhu thalatha thumma yarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu akikufa atafuatwa na vitu vitatu peke yake, na katika hizo vitu vitatu viwili vinarudi, utakuwa ni mwenye kuondoka na moja peke yake. Kitu ya kwanza yenye inakupata ile siku yenye utaondoka hapa duniani ni ahluhu, ni watu wako, yani watoto wako, watu wako wa karibu wanakuwa ni wenye kukupata mpaka kaburini. Na ukizikwa tu hivi, kila mtu anakuwa ni mwenye kurudi. Na kitu ya pili yenye inapata mtu ni mali yako, yani maluhu, mali yako inakuwa ni yenye kukufata. Kama uko na gari utabebwa nayo, lakini ukifika kwa kaburi hauwezi ukasema hii gari yangu nimenunua kwa gharama, basi tuzikeni pamoja. La, hata hiyo gari haiwezi ingia kwa hiyo kaburi, itakuwa ni yenye kurudi, yani mali yako inarudi na utaingia peke yako. Na ile kitu yenye itakuwa ni yenye kukupata kule kaburini, Mtume sallallahu alayhi afdalu salati wa azka salam anasema amaluhu, amali yako ndio itakuwa ni yenye kukupata kule kaburini. Ndugu zangu Waislamu, watu wako, mali yako yote inarudi. Hata ule mke wako ambao kuwa ulikuwa unampenda au mnapendana, akiambiwa huyu ni mume wako amekufa, basi kuwa na yeye hapa kwa kaburi walau hata kama ni siku tatu, wallahi atatamani kusema hata hakujui kabisa, atatamani kusema hamjuani, kwa sababu hawezi kubali kuingia na wewe, bali utaingia peke yako na amali yako peke yake ndio unakupata. Na katika hiyo amali, katika hizo amali ndugu zangu Waislamu, ni sala. Sala min afdalil a'mal, ni katika amali bora ambayo kuwa inakuwa ni nuru yako kaburini, itakuwa ni nuru yako kaburini na itakuwa ni nuru yako siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah, fa in salahat salaha sa'iru al-a'mal wa in fasadat fasada sa'iru al-a'mal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kitu ya kwanza binadamu wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au kitu ya kwanza yenye itahesabiwa siku ya Kiyama ni sala. Yani sala yako ikikuwa nzuri, idha salahat salatuka, sala yako ikikuwa nzuri, salaha sairul a'mal, amali zako zote zitakuwa nzuri. Na dhidi yake au aksi yake, opposite, maana yake idha fasadat, sala yako ikikuwa mbaya, Fasada sawairu al-a'mali wal iyadu billah, amali zako zote zinakuwa ni yenye kuenda habaan manthura. Ndugu katika imani, hiyo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na sio maneno yangu, na wala usione hii ni story nakupa, bali hiyo sio story, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, haongei kwa matamanio ya nafsi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam haongei kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyu yuha, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asdaqu min Allah haditha waman asdaqu min Allah qila. Ibadallah, ndugu katika imani, ibada hii ya sala ni ibada ambayo kuwa wewe hata kama uko na madhambi kiasi gani, unafaa ushikamane na sala yako, unafaa uhifadhi sala yako, ukuwe ni mwenye kusali kwa wakati. Ibadallah, imekuja katika hadithi alladhi rawahu Ibn Majah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yasjudu lillahi sajada, hakuna mja atamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sajada illa kataba Allahu lahu bihi hasana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia wema moja, wa maha anhu sayya, yani ukisujudu sajada moja unaandikiwa wema moja, wa maha anhu sayya, na unafutiwa baya moja au dhambi moja. Ndugu zangu Waislamu, wa rafaa Allahu lahu biha daraja, na unapandishwa nayo daraja. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fastakthiru min as-sujud, mkithirisheni kusujudu, maana yake mkithirisheni kusali. Ndugu zangu Waislamu, hadha min iradati al-ba'd wa iradati min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull, yani Mtume ametaja sujudu lakini anakusudia tuwe ni wenye kukithirisha kusali. Na kadhalika ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo kwamba inahusiana na sala imekuja katika hadithi muttafaq alayhi, hadithi ya Abi Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanakuwa ni wenye kumsalia mmoja wenu, maadama fi musalla, akikuwa ni mwenye kubaki ile pale ambapo kwamba alikuwa amesali, yani ubakie pale pale usiondoke, bali basi malaika watakuwa ni wenye kukusalia. Ma lam yahduth, ikikuwa wewe uko na udhu yako alafu umemaliza kusali ukabaki pale pale unafanya azkar, malaika watakuwa ni wenye kukusalia na kukuombea kwa kusema Allahumma ighfir lah, Allahumma arham lah. Malaika wanasema ewe Allah umsamehe madhambi yake, ewe Allah umrehemu, ewe Allah umpe rahma yako. Yani wanakuombea rahma na maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii maana yake ukimaliza kusali usikuwe ni mwenye kuondoka. Tunakuta Waislamu wengi wanakuwa ni wenye kuingia msikitini wa mwisho, alafu mtu anatoka wa mwanzo, yani anatoka mtu wa kwanza, imamu akisema asalamu alaikum, kabla hajasema ya pili, yeye ako kwa ile geti ya kule nje. Kwa hivyo wewe ukimaliza kusali usikuwe na haraka, ili upate dua ya malaika, ili upate dua ya malaika, ubaki pale pale ufanye istighfar, ufanye adhkar. Anasema Imam Ibn Battal rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, man kathurat dhunubuhu, yule mja atakayekuwa na madhambi mengi, wa arada an yaghfira Allahu lahu duna ta'ab, alafu akataka Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe yale madhambi bila shida au bila tabu, falyalzim musallahu, falyalzim musallahu ba'da salah. Anasema wewe kama uko na madhambi mengi, basi na unataka Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe, anasema falyalzim musalla, ubaki pale pale, ubaki ile sehemu ambayo kwamba ulikuwa umesali, ili upate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na dua ya malaika. Ndugu zangu Waislamu, kadhalika anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, عن جندب بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla subha fahuwa fi dhimmati llah, Atakayesali sala ya alfajiri, atakayesali salatu subh, basi fahuwa fi zimmatillah, atakuwa katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, atahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Adh-dhimma maanake, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, adh-dhimma ay ad-dhaman wal-aman. Anasema dhimma maanake ni dhamana na ni amani, yani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana ya kwamba mwenye atakuwa ni mwenye atasali salatu subh, Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukulinda ndugu katika imani. Ndugu zangu Waislamu, tunakuta Waislamu wengi siku hizi mtu hata ajui sala alfajiri watu wanasali saa ngapi. Yaani yeye ile kazi yake anaweka alam kama 5 au 6 hivi, lakini ile sala ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile kazi yake anaweka alam, yani mpaka ile simu inatingishika tingishika, lakini kwenda kusali hata hakuna siku moja ameweka alam kwa ajili ya salatu subh. Na hiyo ni musiba ndugu zangu Waislamu, tunafaa tujiangalie. Unafaa uweke ukweli mwenye kuamka kwa wakati na ukweli mwenye kusali salatu subhi maa aljamaa. Ndugu zangu Waislamu, faida nyingine au fadhila nyingine ya sala ni ya kwamba ukikuwa ni mwenye kusali sala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako, ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yako yaliyotangulia. Lakini anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, idha qala ahadukum, mmoja wenu akisema amin katika sala, yani imam akisoma suratul Fatiha alafu wewe ukakuwa ni mmoja kusema amin, wa qalat almalaikatu amin, na malaika wakasema amin, fawafaqat ihdahuma al-akhar, na hizo amini mbili zikakuwa ni yenye kukutana, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Maana ya hadithi inatuonyesha kwamba umuhimu wa kusema amin. Imamu akisoma suratul Fatiha akasema wala dhalin, wewe pia unafaa kusema amin. Ile amini yako na malaika ikuwe ni yenye kukutana, alafu upate kusamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Ndugu katika imani, hapa kuna tambii kuhusiana na hii neno ya amin. Amin maana yake Allahumma stajib, ewe Allah utukubalie dua yetu. Basi Waislamu wengi wanakosea kwa kusema amin kwa shadda. Ukisema amin kwa shadda, maana yake inabadilika kama ilivyokuja katika suratul Maida, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala amin al-bayt al-haram. Yani hapa maana yake amin al-bayt al-haram kwa shadda, maana yake ni wale ambao kuwa wanakusudia kuenda Baitullah al-Haram, na sio maana yake yani Allahumma stajib. Kwa hivyo kuna makosa, usiseme amin kwa shadda, bali sema amin bitakhfifi wal mad. Kwa hivyo ndugu katika imani, ibada ya sala ni ibada ambayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuniuliza na kukuuliza wewe ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo tukue ni wenye kushikamana na sala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi 'allama al-insana bil qalam, 'allamahu ma lam ya'lam wa anzala wahyahu 'ala bani al-'arab wal 'ajam, واصطفى من أمة التوحيد رجالا لحفظ الدين والذب عن سنة سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. قول الله جل شأنه في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allahumma ij'alna min alfaizin. Ndugu katika imani, nikimalizia kwamba ibada hii ya sala ni ibada ambayo kuwa Waislamu wengi wanakuwa ni wenye kuacha, watu hawatilii umuhimu ibada hii, ibada ya sala ambayo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutuuliza siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wamekuja watu, fakhalafa min ba'dihim khalfun, wamekuja watu baada ya mtume, yani waliotajwa kabla ya hii aya wametajwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah anasema watakuja watu adaa'u salata, wanakuwa ni wenye kupoteza sala, wattaba'u shahawat, na wanakuwa ni wenye kupata matamanio ya nafsi yao, au wanakuwa ni wenye kupata shahawat. Fasawfa yalqauna ghayya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi watu kama hao watakuwa ni wenye kukutana na adhab, adhab inayoitwa ghayyan, yani adhabu shadid. Anasema Ibn Abbas, ay khusranan, watakuwa ni wenye kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Na anasema Al-A'mash wa Sufyan ath-Thawri, ghayyan maanake wadi fi jahannam, yani bonde iko katika moto wa jahannam. Yani watakayepoteza sala wanakuwa ni wenye kuingia katika hiyo bonde, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu katika imani, unakuta watu wanakuwa ni wenye kuacha hii ibada ya sala kwa sababu ya kupata matamanio ya nafsi. Unakuta watu wanaangalia boli wakati ya sala imefika, na hakuna mtu anasikia kitu ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala ananiona, wacha niende kusali, bali unakuta mtu ako tayari kabisa kuangalia boli ishe na sala impite. Basi ujue wewe ukifanya hivyo kalbi yako iko na qasawa, iko na yani umekuwa na qasawatul qalb, kalbi yako imekuwa ngumu, huogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kalbi yako au moyo wako imekuwa kama jiwe au imekuwa ni ngumu hata kuliko jiwe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusione kama sala au ibada hii ya sala ni ibada hivi hivi, bali tuwe ni wenye kushikamana na sala, tuangalie wakati yake ndugu katika imani, kwani ndio sababu ya kuingia motoni na ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wa peponi wakiingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema fi jannatin yatasaalun, watakuwa ni wenye kuuliza anil mujrimin, watakuwa ni wenye kuuliza mujrimin ambao kuwa wameingia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma salakakum fi saqar, kitu gani imewaingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika vitu ambayo kwamba walikuwa wametaja watu wa motoni, kitu ya kwanza kabisa ni kuacha sala, ndugu katika imani. Wanasema qalu lam naku minal musallin, wamesema sisi hapa duniani tulikuwa hatusali, tulikuwa tunawacha sala. Kwa hivyo hii aya inatujulisha kwamba asbabu au min awaili asbabi dukhuli nar wal iyad billah ni tarku sala. Sababu ya mwanzo au sababu ya kwanza ya kuingiza mtu motoni ni kuacha sala, ndugu katika imani. Kwa hivyo ndugu katika imani, tujitahidini tuwe ni wenye kushikamana na ibada kama hii ili tuepuke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu ya mtu kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema subhanahu qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao kwamba wanakuwa ni wenye kukuwa na utulivu, wanakuwa na khushu' katika sala zao. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kuwa wanakuwa na utulivu katika sala zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja sifatul mu'minin huko mwisho amesema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, wale ambao kuwa wanakuwa ni wenye kuhifadhi sala zao, wanakuwa ni wenye kusali sala kwa wakati, Ulaika humul warithun, hao ndio watakuwa ni wenye kurithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, hii aya inatuonesha kwamba kushikamana na sala au kutekeleza ibada hii ya sala inaingiza mtu peponi, na aya iliyotangulia pia inatuonesha kwamba kuacha sala ya Allah subhanahu wa ta'ala inaingiza mtu motoni, wal iyadhu billah. Kwa hivyo ndugu katika imani, nikimalizia kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali, ni ghali kabisa, huwezi kupata hivi hivi, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo, na hiyo pepo ni ghali, yani huwezi ukatumia pesa yako. Bidhaa yenye ziko hapa duniani, kama ni gari unatumia pesa yako kununua, au kama ni kitu unatumia pesa yako ili upate hiyo bidhaa, lakini hii bidhaa ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala unapata kupitia amalu salih, unapata kupitia kwa amali nzuri nzuri, bali pesa yako haiwezi ikakupa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ndugu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuna mlango inaitwa Babu Rayyan. Allah ameandalia watu wenye wanakuwa ni yani watu ambao wanakuwa ni wenye kufunga ndio wataingia kwa hiyo mlango. Basi maana yake hiyo bidhaa ya Allah ambayo kwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala unapata kwa kupitia kufunga. Unafunga kwa ajili ya Allah, unaingia kwa hiyo mlango, basi unakuwa ni mwenye kushikamana na sala, unahifadhi sala yako, unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, ukuwe ni mwenye kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. أقول لكم ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات المؤمنين منهم والأحياء إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.